Kihistoria, baada ya kusainiwa mkataba ule niliotaja tarehe 26 mwezi Mei 2017, yapo mambo yamefanyika pamoja na maelekezo yaliyozungumza hapa, lakini kuna kazi zimekuwa zikiendelea. Baadhi ya kazi ambazo zimefanyika hadi sasa toka mkataba usainiwe mpaka tunakamilisha majadiliano ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kukamilika kwa utoaji wa ardhi na kutambua ardhi ambako bomba litajengwa kutoka Uganda mpaka kwetu Tanga, zaidi ya kilomita 1445 kwa maana kujumlisha na Uganda, kwetu 1145. Eneo limepatikana. Jambo la pili, kuipongeza serikali yetu pamoja na makampuni na serikali ya Uganda kwa ujumla kwa kukubali kutoa fedha kwa pamoja kwa kuchangia kulipa fidia wananchi watakaopisha mradi. Tathmini imekamilika, kilichobaki ni wananchi kulipa fidia yao. Na nafahamu ni takriban shilingi bilioni 28.8 zitalipwa kwa Watanzania ambao watapisha mradi huo kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi ambao watapitiwa na eneo hili kutoa ushirikiano kwa serikali yao kupisha eneo watakapolipwa fidia. Naomba nirudie, watakapolipwa fidia ili mradi uweze kutekelezeka kama ulivyopangwa. Na niombe sana watakaohusika na kulipa fidia wafanye zoezi hilo kwa umakini mkubwa sana, ili kila mwananchi anayestahili kulipwa fidia alipwe fidia anayostahili na kwa wakati bila kuwachelewesha. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, yako makambi 16 yatajengwa pamoja na eneo la kulainisha vyuma na kuunganisha vyuma, coating yard. Maeneo haya nayo baadhi ya wananchi watapisha maeneo hayo na fidia watalipwa. Lakini jambo la msingi ni kwamba matayarisho yao yamekamilika kwa ajili ya kuanza kazi. Eneo la tatu muhimu sana, bandari yetu ya Tanga. Kule tunajenga eneo la kuweka matenki, yale matenki makubwa takriban 5, ambapo mafuta yatakuwa yanashushwa pale. Naishukuru bandari ishalipa fidia kwa niaba ya serikali. Kazi inayofuata sasa ni kutoa eneo na kuanza ujenzi. Lakini jambo la muhimu sana hivi leo ni Watanzania sasa kuchukua fursa za ushiriki katika ujenzi wa mradi huu mkubwa. Mradi utachukua takriban Watanzania watakaoajiriwa kwa kuanzia 10,000 hadi 15,000 watakaoajiriwa hasa wakati wa ujenzi. Wakati wa uendelezaji watapungua kidogo, takriban 10,000 na kushuka chini. Lakini hizi ni fursa kwa Watanzania. Na kwa mujibu wa sheria yetu ya mafuta, tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania ndio wanaajiriwa zaidi ya 80% katika mradi huu. Na ni katika taaluma ambazo hawanazo Watanzania ndio wataajiriwa watu wa nje. Na hili ndaomba sana wale ambao tutawateua kwenda kusimamia zoezi hili wasimamia kwa uangalifu sana. Lakini jambo la msingi ni waalike Watanzania waanze kufanya matayarisho na kujiandaa kuchukua fursa. Wale wenye kuweka maeneo mengine kwa ajili ya kuweka ulinzi, kama ni makampuni madogo madogo, washirikiane na makampuni na taasisi za kiulinzi kupata fursa hizo. Hatutapenda makampuni ya nje kulinda maeneo ya store, maeneo ya kambi na kadhalika. Utoaji wa vifaa, vyakula, mchele, mboga mboga, samaki, subcontractors, malori, makatapila, kazi zote hizi zitafanywa na Watanzania. Nitoe wito kwa Watanzania kujiandaa kuchukua fursa hizi. Lakini hawatachukuliwa tu hivi hivi kiholela, watashindanishwa. Kwa niwaombe Watanzania wenye sifa wajiandae kuchukua nafasi hizi. Kubwa, tangazo kubwa, ujenzi utaanza haraka iwezekanavyo kuanzia sasa. Haraka iwezekanavyo kuanzia sasa, wakati wowote. Na taratibu zitatolewa kwa ajili ya kuanza kazi hizo.